Mwamnyanyi, baada ya kitambo kirefu zaidi tunaenda kuishuhudia pia klabu ya Yanga Sports ikiingia katika michuano ya kimataifa, wanaenda kuanza safari rasmi katika kundi lao, mchezo dhidi ya CR Belouizdad Novemba 24. Namna gani ambavyo tunawaangazia Yanga katika mchezo wao huu na vile wanaingia na historia nzuri ya kuwa na kikosi bora, namna uchezaji mzuri zaidi, wana matokeo mazuri, unawaangaziaje?
Yanga wameimarika sana. Wameimarika kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, Yanga wameimarika sana kiakili. Yaani moja kati ya kitu ambacho sasa hivi ni ngumu kuweza kuwaambia wachezaji wa Yanga ni kwamba unaenda kuwafunga. Yaani wao wanaamini sasa hivi, yani wewe ukiingia uwanjani wewe unatakiwa kusafa, unatakiwa upate shida, kwa sababu wana hiyo determination kwamba sisi lazima tukufunge wewe.
Ni bora.
Hiyo moja. Kwa hiyo kuna imariko kubwa sana la kiakili ambalo limetokea. Lakini imariko jingine kubwa ambalo limetokea kwa Young Africans ni imariko la kimwili, kwa maana ya utimamu wa mwili. Wameimarika sana sana maradufu. Nilikuwa naangalia Yanga walipokuwa na yule mwalimu wao wa viungo yule tulikuwa tunamuita Manywele somebody I sijui sikumbuki jina lake vizuri, alivyokuwa amewafanya Yanga kuwa bora, lakini naona aliyekuja amekuwa bora zaidi kwenye kuwatengeneza wachezaji. Lakini bado wana changamoto kwenye eneo la tactical plan yao. Yaani Yanga wana, wewe ukiwatazama sasa hivi michezo yote ambayo wamecheza unaweza ukajua kabisa Yanga wanachezaje.
Wanasomeka.
Yaani unawasoma kabisa kabisa. Okay, Yanga unajua watakuwa na back four, watakuwa na watu wawili kwenye eneo la midfield, Khalid Aucho na Mudathiri, na juu yao wataongezeka watu wawili, Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, na nyuma ya ni kama vile wametengeneza triangle kati ya Pacome pamoja na Maxi Mpia, juu yao atakuwepo Aziz Ki. Lakini namba 9 wao anakuwa anacheza uongo, achezi kwa kusimama, anacheza kama vile double pivot kuelekea juu kutoka kwa Aziz Ki. Lakini mtu ambaye anaunganisha sequence za kiuchezaji kwenye eneo la juu, kwenye eneo la 14 pamoja na kwenye eneo la finishing. Na wanafaidika sana wakicheza na Clement Mzize kuliko wakicheza na Kennedy Musonda, kwa sababu Kennedy anasubiria apewe mipira kwenye ile eneo, wakati Clement anaweza kuja kuunganisha hiyo sequence, akipokea hizo sequence kutoka kwenye eneo la viungo wa chini. Na ndio maana utagundua energy ya Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua inafanya stability ya timu iwe kubwa, kwa sababu Khalid Aucho asogei juu, Mudathiri akisogea anasogea kwa tahadhari sana, akisogea anasogea mara moja, baadaye anafanyaje? Anarudi, ili timu itakayofanya transition isikaribie kwa haraka back four ya Young Africans. Kwa hiyo wanachokifanya wana dominate eneo la kiungo la timu ambao wanacheza nayo. Kwa hiyo wewe ukienda kwa mfano viungo wako, ucheza na 4-2-3-1, ucheza na 4-4-2, ucheza na 3-5-2. Ukicheza na 3-5-2 maana yake unawafanya Yanga wao wachache kwenye numerical advantage. Kwa hiyo wanachokifanya, wanamruhusu Yao Kouassi apite kwenye eneo la mgongo wa eneo lako la katikati la watu watano. Ukiwa na back 3 maana yake akipita beki wako mmoja atakwenda kumtrack anayekimbia kwa maana ya Yao Kouassi. Wakati anakimbia timu yako kwenye eneo la kiungo wote watakuwa wamegeuka wanaangalia kwenye goli lake. Aziz Ki anakuwa nyuma ya mgongo wa namba 6 wako. Inapigwa vi pass, wanafungwa magoli hayo. Walifungwa El Merreikh, walifungwa Namungo, walifungwa JKT, walifungwa wale Asas. Yamefungwa magoli ya namna hiyo mengi. Na amefanya hivyo Mwalimu Gamondi kwa sababu anajua Aziz kwa tabia za kiuchezaji za asili si mchezaji ambaye ana pace kubwa, lakini yuko very gifted technically. Kwa hiyo ili umfaidi ufundi wa Aziz usimweke mbali na goli. Unakuwa kwenye eneo la 14 nyuma ya mgongo wa timu pinzani, ili mipira inapookotwa tu na kina Maxi pia, wanaponyang'anya kina Khalid Aucho pamoja na Mudathiri, viungo wako wakienda kwa press Khalid Aucho pamoja na Mudathiri, wanajikuta kuna wameacha option ya kupigiwa pasi Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Kama atapita mtu mwingine pembeni, anaenda kuwafanya back four yako kama tena back four iende kumtrack yule, anapita kwenye eneo la half space. Wakipita kwenye eneo la half space, eneo la nusu nafasi, manake wewe akili zenu zote zinaangalia mpira, Aziz Ki anatengeneza eneo lake huru.
Ndio.
Kwa hiyo mkichelewa kwenye nafasi, Aziz anashambulia nafasi, itapigwa v pass au itapigwa through ball kwenda kwa Aziz Ki. Na ndio maana kwa mfano magoli yaliyofungwa Simba, ukiangalia wakati Simba wanafungwa wamefungwa kwenye transition.
Yaani wakati Azizi anafunga goli mbele ya Shomari Kapombe, mbele ya Shemalon Fondo pamoja na Fabrice Ngoma ambaye alikuwa yuko nyuma, utagundua walikuwa wanakuja wakiwa wako nyuma ya mgongo. Wakati anafunga Maxi Mpia Nzengeli, Shomari Kapombe alikuwa nyuma ya mgongo. Magoli mengi yamefungwa wachezaji wa Simba wako nyuma ya mgongo, sababu Simba walikuwa wameachiwa mpira, wanakuja wakifika kwenye eneo la katikati timu yote iko juu. Wakinyang'anya mpira kina Khalid Aucho, inapigwa pasi 1-2 haraka haraka, wanakimbia wanashambulia kwenye nafasi na maeneo. Na Aziz Ki anakuwa ni mtu ambaye yuko huru kuweza kuwashambulia. Kwa hiyo unaweza kuwasoma kabisa, lakini unawazuia kwa dakika ngapi? Umeelewa? Kwa sababu wao cha kwanza walichokiimarisha ni kwamba wewe kuwafikia golini isiwe rahisi. Kwa hiyo utawashambulia, energy yako ikiisha, wao wanaanza kukuuliza maswali. Okay, sasa energy yako imeisha, na sisi tunakuja sasa. Kwa hiyo kama hujajiandaa kwenye energy, ni ngumu sana kuwazuia Yanga kwenye dakika 90. Lakini kama unakutana na timu ambayo imejiandaa kwenye energy, wakaweza kuwabato kwenye eneo na wenyewe kuwawekea mtu kama mgongoni kwa Khalid Aucho na Mudathiri, Yanga wanapata shida kwenye hilo eneo. Walifanya hivyo Azam FC, wakamweka Feisal Salum, ukaona mpaka Khalid Aucho anapata yellow card kwa sababu kulikuwa kuna changamoto Khalid Aucho akabe juu au amkabe mtu wa nyuma ya kwake, kwa sababu eneo la ukikaa nyuma ya mgongo wa namba 6 maana yake center back unakuwa umetazama mbele yako. Kwa hiyo ikawa inawasumbua kwa Feisal namna gani waweze kumkaba. Kwa hiyo wakipata timu ambayo inaweza kufanya hivyo, wakaweza kuwazuia kwenye eneo la katikati, kwa sababu wanaweza kusomeka, Yanga wanaweza kupata shida. Na wanapata shida kwa sababu eneo la ushambuliaji ukimuondoa Clement Mzize ambaye anajitahidi sana kupambana na kuwa bora na mchezaji hatari, lakini bado hawana mshambuliaji ambaye unasema huyu ni deadly striker ambaye anaweza akakufunga muda wote kwa kubeba mgongoni kwake kama alivyokuwa Fiston Mayele. Sijaona iko kitu kwa Hafidh Konkoni, sijaona iko kitu kwa Kennedy Musonda. Anahitaji kupewa mipira ndio aweze kufunga, lakini huwezi kumpa Kennedy Musonda kilomita 40 akimbie na mabeki watatu akawavuruga alafu akafunga goli. Alikuwa anaweza kufanya hivyo, Fiston Mayele. Alifanya hivyo dhidi ya wale nani wa South Africa, walikuwa ni Marumo Gallants, aliwafungisha tena mpaka beki wa Marumo akawa anaomba kutoka.
Marumo.
Alifanya hivyo nafikiri dhidi ya timu moja ilikuwa ni Ruvu nafikiri, sijui hapo kwenye ligi yetu. Rivers pia alifanya hivyo. Kwa hiyo kuna huo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo la ushambuliaji la Yanga bado hawana. Kwa hiyo uhatari wa Yanga upo kwenye eneo la midfield na uimara wa Yanga upo kwenye eneo la midfield, na upekee ambao wa Yanga wanao ni kwa mchezaji Yao Kouassi ambaye pia anaweza kuongeza kitu kwenye eneo hili. Lakini kwa upande wa huku kwa Joyce Lomalisa, ukiweza kuwazuia Yanga kwenye eneo la katikati, Joyce huwezi kumkuta amesogea juu. Joyce anasogea wakati Yanga ina nguvu kwenye eneo la katikati. Lakini pia viungo mabeki wa Yanga wanakuwa wako huru kama timu yao imeshafanya kazi kubwa kwenye eneo la katikati. Kama wanafikiwa kwa haraka baada ya eneo la katikati kuzidiwa, Yanga wanapata udhaifu. Sasa ni kazi ya timu wanazocheza nazo. Timu ambazo zinacheza na Yanga wana huo ubora wa kuweza kuwabato kwenye eneo la midfield, wana huo ubora wa kuwa na energy ya kucheza nayo dakika 90, wana huo ubora wa kuweza kuwazidi class ya wachezaji ambao wako kwenye timu ya Young Africans. Wakiwa na huo ubora Yanga wanaweza kufunga, lakini nje ya hapo watakusumbua.
Kama ulivyosema hapo awali Mwamnyanyi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Yanga wamekamilika pia katika akili na kujiamini kulingana na kikosi chao vile wanavyokiona. Tunawaangazia Yanga wakifikia malengo yaliyojiwekea ya kufika fainali ya Klabu Bingwa Barani Afrika kwa namna hii wanavyocheza na namna ambavyo wanajaribu kutengeneza nafasi zao wakiwa na mpinzani.
Michuano ya Club Bingwa Africa Confederation ni michuano ambayo inachezwa kwa kila hatua. Haichezwi kwa, unaweza ukaweka malengo ya moja kwa moja, lakini plani za kimchezo zinapaswa kuwa ni plani moja baada ya nyingine, kwa sababu hata kama una squad nzuri kiasi gani, bado michuano ya Afrika haichezwi na squad ulionayo peke yake. Inachezwa pia na viongozi, namna gani ambavyo wanaandaa mazingira ya timu kuweza kwenda kwenye maeneo husika kwa usahihi. Inachezwa pia na mazingira unayochezea, yani wewe unayafahamu vipi mazingira hayo kwa usahihi. Inachezwa pia na technical bench, wana ubora vipi kutafsiri mpinzani na kuja. Unajua shida kwa mfano ya walimu kwenye mpira wa miguu, wakati sasa hivi Yanga wamekaa wana analyze Belouizdad, na Belouizdad na wenyewe wana analyze Young Africans. Sehemu ambayo Young Africans wanajijua wana udhaifu, wanapambana kuimarisha, na wenyewe Belouizdad kwenye eneo lao udhaifu wanajitahidi kufanyaje? Kuimarisha. Kwa hiyo inategemeana tu mtego wa nani umenasa kwenye kile ambacho wamekirekebisha kwa usahihi. Na ndio maana ukuta timu kubwa na imara inapata shida. Quality ya wachezaji inaweza kukusaidia kutafsiri Mbinu za udhaifu au ubora wa timu pinzani ambao umeisoma wewe uweze kwenda kuitumia. Kama wewe una wachezaji ambao si bora sana, hata utafsiri vipi mbinu za mpinzani wako, lakini ukienda kucheza nao wanaweza kukusumbua. Timu hizi ambazo zipo kwenye klabu bingwa, kwa maana I mean, kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ni timu ambazo zimethibitisha ubora kwa mara nyingi. Unakutana na timu kama CR Belouizdad iko kwenye daraja la kuendelea kukomaa. Si kwamba imefikia hatua kama timu kama Wydad haijafika kwenye daraja kama la Ahly, hawajafika kwenye daraja hata la timu kama Mamelodi, au kakuta timu ambazo ziliwahi kufanya vizuri kama Zamalek. Nazungumzia kwenye wasifu. Lakini angalau imeanza kupambana kuona kwamba okay, kuingia kwenye hatua ya makundi ni tabia yetu imekuwa ya kawaida. Kwa hiyo na wenyewe wana huo uzoefu wa kutaka kucheza hii michuano kwa ubora. Ukikutana na timu ya namna hiyo, manake ina njaa ya mafanikio. Na Young Africans wamethibitisha kufika fainali ya kombe la shirikisho. Tafsiri yake Young Africans wanachosema kwamba sisi kwenye kombe la shirikisho tumesha prove kwamba tumefanya vizuri. Swala la kutochukua ubingwa limekuwa ni kwa sababu lazima timu moja iweze kuwa bingwa. Lakini ukishafika kwenye hatua kwenye eneo la ligi ya mabingwa utagundua kuna changamoto kwa sababu mara mwisho ni mwaka 98. Kwa hiyo wana kitu cha kuprove kwamba wao ni bora kwenye eneo la ligi ya mabingwa. Lakini kwa ubora wa kikosi ukiwaweka hivi unagundua yote anaweza akatengeneza mazingira ya kwenda hatua inayofuata. Sasa kwa ulichoniuliza, timu zote kwa mfano Simba, Yanga kwenye swala kufikia hatua ya kuchukua kikombe cha Afrika bado nawapa wako kwenye 40%.
Mwamnyanyi, tunaona walioyafanya Young Africa msimu uliopita katika michuano ya CAF Federation Cup, walifika hadi hatua ya finalist finali, lakini pia tunaona namna ambavyo wameangaziwa msimu huu, wameingia katika kinyang'anyiro cha kuwania klabu bora ya msimu barani Afrika. Namna gani ambavyo unawatazamia Young Africa? Ni sahihi kusema East Africa na kati imepata mwakilishi sahihi ama bado sana?
Kama wenye mizani wamekaa na kuipima wakaona wanastahili kuwa ni klabu ambayo inapaswa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa klabu bora Afrika, yaani wewe unaikataje? Unaikataje kwa performance ya kufika finali ya Confederation Cup, kwa performance ya kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi kuu mpaka sasa hivi, kwa performance, achana na hizo performance unazoziangalia kwenye ligi, angalia hata namna ambavyo timu inacheza, ule ufanisi wa timu unawezaje?
Imepita hiyo.
Unajua shida ni kwamba watu wengi wanaweza kuwa wanaibeza Yanga au kabeza timu za kwetu hapa kwa sababu hawafuatilii pia mpira kwenye maeneo mengine timu zinachezaje. Unanielewa eh? Ukanda pekee ambao pengine unaweza kuwa bado wanatutishia ni ukanda wa kaskazini, na kuna baadhi ya timu, sio timu zote. Yaani timu kama Ahly bado wanaweza kukutishia, timu kama Wydad wanakutishia, USM Alger wamethibitisha hilo, wanakutishia.
Wapo nao pamoja
Timu nyingine ambayo inaweza kawa inakutishia
kwa upande wa kaskazini
kaskazini kwa sasa hivi unaona unaanza hata mimi mwenyewe naanza kupata shida, lakini zamani zilikuwa nyingi za Zamalek. Ukiambiwa unapangwa na Esperance de Tunis unaona kama vile nitatokaje. Ilikuwa changamoto zamani. Hata ilikuwa ukipangwa na Enyimba tu kutoka Afrika Magharibi unapitia changamoto. Enyimba mbali, hata ukipangwa na Sports Club Villa ilikuwa hapa Uganda ulikuwa unapata changamoto. Ukiambiwa unapangwa na Gor Mahia bado ulikuwa unaonekana unapata changamoto. Lakini sasa hivi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni kama vile tunasema lete yoyote, tunajipigia, tunasogea juu. Kwa hiyo sisi sasa hivi bato yetu kubwa imekuja kutoka hapa tulipo kwenda kwenye mataifa ambayo yameshachukua mara nyingi na mataifa ambayo timu ambazo zimejipambanua kwa ubora, hizi ambazo nimezitaja. Yaani ukienda kwenye ile top 5 ya CAF ranks unagundua huo ndo mtihani ambao tuko nao kwa sasa hivi.
waliowafanya Wydad Al Ahly msimu uliopita mpaka sasa hivi na waliowafanya Young Africa, unaona wakitoka na ushindi wa gombea gombea hii.
Sasa unajua inategemea na criteria za tuzo. Kama criteria za tuzo zitakuwa zinazungumza habari ya mafanikio ya msimu, basi tuzo itakuwa inamwangalia Ahly zaidi kwa sababu yeye ndio amechukua ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia kama watakuwa wanaangalia tuzo hii pia watamwangalia USM Alger kwa sababu yeye amekuwa pia bingwa wa federation, I mean wa shirikisho. Lakini ukiangalia kwa mafanikio labda mpaka ya msimu huu watamwangalia pia Mamelodi Kwa sababu msimu wa mwaka jana alifika nusu finali, sasa hivi kaja kuchukua AFL kama wanaangalia performance kwa ujumla wake. Lakini pia watu wamwacha kwa karibu Wydad ambaye kaingia finali na Mamelodi. Kwa hiyo kuna vinyang'anyiro vingi ambavyo inategemea na criteria, lakini wakisema performance ya timu na timu ambayo imeraise haraka kwenye performance, Ahly wamekuwa na consistency kwenye hilo, Wydad wamekuwa na consistency kwenye hilo. Timu ambazo labda zinaweza zikabakia kwenye kinyang'anyiro cha namna hiyo ni USM Alger pamoja na Young Africans ambazo ukizitafuta miaka 10 iliyopita huwezi kuzikuta kwenye ubora ambao wamekuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo kama wakiweka criteria namna hiyo, Yanga wanapaswa kuwepo hapa. Lakini kama wakiangalia ya muda wote, basi utaangalia Ahly, Wydad pamoja na Mamelodi.
Shukrani Bwana Mwamnyanyi.
Karibu.
Naam, sisi tunamaliza hivyo nikiwa na Geoffrey Mwamnyanyi. Tumezungumza hapa mengi ya kimichezo, kubwa zaidi tumeangazia vilabu vyetu hapa nyumbani, Simba pamoja na Yanga katika michuano yao ya kimataifa, ligi kuu, klabu bingwa barani Afrika, namna gani ambavyo tumetazamia. Ulisalia nasi Mpenja TV na tumekusogezea moja ya habari hapa. Mimi naitwa Kaina, nyuma kamera alikuwa na Luge de Pablo ambaye alikuhakikishia picha nzuri zaidi mwanzo hadi mwisho. Salia nasi kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii. Shukrani sana.